Habari za jioni ndugu wasikilizaji, karibuni tena Ijumaa nyingine kwenye weekly recap na mid cap stock series. Naona bado watu wanaingia, naomba tupate kama dakika 5 za kuruhusu watu wengine waongezeke waingie na sisi kujiweka tayari, lakini leo tutaangalia yaliyotokea ndani ya wiki hii. Tutamsikiliza Ibra, kuna some stories, mambo yaliyotokea ndani ya wiki hii, lakini pia leo tuko na kaunta ya DCB kwenye ile mid cap stock series, tuko na kaunta ya DCB, kwa hiyo tutaangalia DCB kwa undani. Kwa hiyo tujipe kama dakika 5 alafu tuanze rasmi.
Jamani, asanteni kwa kuendelea kusubiri. Wakati tuna labda wakati tunasubiri recap kutoka kwa Ibrahim, sijui wangapi wameshiriki kwenye mnada wa wiki hii. Nadhani Ibrahim atakuja kuicover vizuri kwenye ripoti yake, lakini kwa wanaofuatilia, kama mmeona yields na zilikokwenda, kama mlifuatilia coupon ilivyotangazwa na yields zilikokwenda, sio kama kuna watu wameshiriki kwenye mnada. Naomba mtu aweke kwenye comment kama ameshiriki kwenye mnada wa miaka 5 wa wiki hii. I think this will be an interesting topic.
Jamani, asanteni kwa kuendelea kusubiri. Nimeona comment mbili, watu wanauliza mbona kimya, lakini nimerespond kwenye comment section hapo. Kuna changamoto kidogo za tehama, lakini in 5 minutes hivi we should be fine kuanza. Tunaanza sasa hivi. Tutaanza na wiki kama nilivyosema, tutaanza na weekly recap and then leo tutaongelea kaunta ya DCB, tukiendelea na ile mid cap stocks series ambayo tulianza, tulichambua stocks kama nane au tisa ambazo tuliidentify ni mid cap, na tumeona kama wiki iliyopita kwenye wakati tunaangalia quarterly report tumeona ni kati ya account ambazo zimefanya vizuri sana, the top 5 best performing counters ndani ya quarter iliyoisha zilikuwa kati ya hizi counter tulizozichambua, na sasa hivi zimebaki mbili, DCB na TOL. Wiki hii tutakuwa na DCB na wiki ijayo kama hakitatokea kitu kingine ambacho kinahitaji uchambuzi, then tutamalizia na TOL Gases. Kwa hiyo naomba kama dakika 5 hapo, kuna nani tu kidogo tunasort, alafu tunaanza sasa hivi. Poleni sana kwa kusubiri, najua na muda nao umeenda. In 5 minutes we'll be starting.
A few seconds.
No, tuko tayari kuanza sasa. Poleni tena jamani kwa kuwaweka na kusubiri more than 20 minutes, lakini sasa tuko tayari. Kama unavyoona hiyo display report ya wiki iko tayari. Nitamkaribisha Ibra hapa karibuni tuanze na weekly recap kuangalia mambo yaliyotokea ndani ya wiki hii. Nakumbuka wiki iliyopita kulikuwa na discussion ya kaunta zipi zita perform na watu walitoa suggestions zao, then this is the time to find out kama hizo kaunta, kama mtu upo hapa ulikuwepo wiki iliyopita na ulisuggest counter ambayo nadhani itakimbia, tunaanza kuzitrack kuanzia sasa hivi. Tena angalia kwenye hii ripoti ya wiki hii kaunta gani au kaunta ambayo ulisuggest wewe kama imeperform vipi, kama imepanda au imeshuka, lakini pia uelewe sababu za kwa nini imeperform hivyo ilivyo perform sasa hivi, ili uweze kufanya maamuzi ambayo yako educated going forward. Kwa Ibra, karibu sana, uendelee na weekly recap, wapashe watu kilichotokea ndani ya wiki hii. Karibu Ibra.
Habari ya jioni.
Ibra, kama unaongea usikiki.
Okay, na imani utakuwa unanisikia sasa hivi.
Yes, sasa hivi unasikika.
Sawa. Ya, nilikuwa nasema tunaomba radhi sana kwa wasikilizaji wetu na watu wanaofuatilia soko kwa kuchelewa kuanza leo, lakini naomba tu bila kupoteza wakati sana niweze kuwapitisha kwenye our weekly wrap. Tukumbuke hii ni wiki ya 29, kwa hiyo moja kwa moja tuende kwenye zile key market indicators, vitu gani vimetokea kwenye soko wiki hii. Tukianza moja kwa moja tukiangalia upande wa mauzo ya soko, tunaona kwamba wiki ilikuwa imechangamka zaidi kuliko wiki iliyopita. Niwakumbushe tu kwamba hii wiki ilikuwa ni wiki nzima tuseme ya kutrade. Kulikuwa hakuna siku ya sikukuu kama wiki iliyopita ilivyokuwa Sabasaba. Kwa hiyo tumepata siku za kutrade tano. Tunaona turnover imeongezeka kwa asilimia 33.8, japokuwa volume of shares traded zimepungua, zimekuwa around zimepungua kwa asilimia 38 na of course unaona inawezekana kuna uwiano ambao sio wa sawasawa kutokana na shares kupungua, lakini turnover kuongezeka. Lakini kwa haraka haraka tu hapo tukiangalia hiyo chart ya top movers, tunaona kwamba katika wale top movers watatu, hapana, top movers watatu, huyo top mover wa kwanza ni TBL. Tunaona yeye ametrade shares nyingi zaidi wiki hii, na tunafahamu TBL ni counter ambayo ni blue chip, ina bei kubwa, japo tutaenda kwenye bei hapo baadaye, lakini trades nyingi zilipita through zile block trade, kwa hiyo tunaona zimeweza kuongeza turnover, japo sio share nyingi ambazo zimetrade, lakini kwa sababu ya bei yake ni kubwa imeweza kuwa the top mover wiki hii na imechangia turnover kuongezeka wakati the actual number of shares zilishuka. Lakini tukiangalia kwenye mtaji mzima wa soko tumeona kwamba kuna drop kidogo, total market cap imepungua kwa asilimia 0.4 na pia market cap ya makampuni ya ndani, domestic market cap, pia imepungua kwa asilimia 0.3. Na tunaona kwamba katika zile indexes, banks, finance and investment imeendelea kufanya vizuri, imeongezeka kwa asilimia 2, lakini commercial services pia imeongezeka kwa asilimia 3.5, japo industrial and allied imepungua kwa asilimia 3.7. Na in its totality tunaona ule mtaji mzima wa soko umepungua. Lakini tukienda kwenye wale top movers, tunaona kwamba makampuni ambayo yapo kwenye ile BI index yameweza kufanya vizuri. In fact ukiangalia, naweza nikasema makampuni yote ambayo yameonyesha bei kuongezeka katika wiki hii yote yametokana na the BI index, kasoro tu Voda. Samahani hapo naona Voda ambaye yeye yuko kwenye commercial services ndio pekee, lakini ukiangalia Nico, Afriprise, Mkombozi Bank, NMB, Mwalimu Commercial Bank, zote hizi ni kaunti ambazo zipo kwenye BI au banking sector. Banking hao ni investment companies, Nico na Afriprise wameweza kuonyesha gain, lakini interestingly Nico tunaona anaendelea kushoot kwa spidi sana, bei yake imepanda kwa asilimia 19.5. Tunaona inakaribia kusogelea ile book value yake, lakini tunaona kabisa kwamba kweli Nico inatembea sana. Actually Nico ukiangalia year to date imeongezeka kwa asilimia 129.7, 129.7%. Mwanzo wa mwaka ilianza kwa shilingi 640, Lakini bei yake ya leo ambayo imefunga kwa 1470 is almost 130% increase. Well, tunaona Nico anafanya vizuri sana, lakini pia tunaona Afriprise anafanya vizuri, wiki hii amefunga kwa shilingi 390 akiongezeka kwa asilimia 14.7. Other counters, Mkombozi Bank bado ameendelea kufanya vizuri. Bei yake imeongezeka kwa asilimia 8.2 wiki hii akifunga kwa shilingi 1320. Vodacom, tumeweza kuongelea Vodacom sana katika hizi wiki zilizopita kutokana na bei yake mwanzoni wa mwezi wa sita ule, kama tunakumbuka, ilitoka kwenye around 770, ikashuka nadhani mpaka shilingi 500 au 490 80, lakini leo tunaona imefunga kwa shilingi 540, na hii ndio imefanya ile index yetu ya commercial services imepanda, kwa sababu tunajua Vodacom it has a very big weight in terms of its market cap. Other counters zilizoonyesha gain ni counter NMB. I think this is the record high, shilingi 7,320, wanaendelea kufanya vizuri, na Mwalimu Commercial Bank ambayo imekuwa ikidrop in the last few days and weeks, lakini leo tunaona imegain. Wiki hii wamekuwa the least top gainer naweza nikasema kwa asilimia 2.2. Lakini tukiangalia wale losers, kwenye upande wa losers tunaona kwamba TBL bei yake imeweza kupungua kwa asilimia 1.9, karibia asilimia 2, wamefunga kwa shilingi 9,690. TCC pia hapa tunaongelea wale two giants, the two large caps. TCC naye ameshuka kwa asilimia 2, wamefunga wiki hii kwa shilingi 15,690 per share. Hapa well, nadhani wiki iliyopita ndio ilikuwa ile AGM ya TBL, na kikubwa hapa kwenye hizi kaunta mbili ni just pure price discovery, kwa sababu hizi kaunta tunaziona hata wale wanaofuatilia kwenye zile block trades wiki hii, tunaona kuna blocks zimepita karibia wiki nzima kwenye kaunta ya TBL, na bei zake za blocks ikiwa 7,200. Kuna siku moja tu block ilipita kwa shilingi 6,000, lakini tunaona ile value ambao wawekezaji wana value TBL ambao wako tayari kutransact off the market kwenye ile predetermined au prearranged board iko below hii market price, na tunaona kwamba kidogo inakuwa ina drive ile price discovery, ndio maana bei inakuwa ikishuka. Hatujui itafika wapi, tuendelee kuangalia, lakini other decliners ni Maendeleo Bank ameshuka kidogo kwa shilingi 20 wiki hii, asilimia 4. Na mwishoni kabisa kaunti ya Twiga ambayo tunakumbuka ilishoot sana, kuna muda ilifika karibia 6,400 kama sijakosea, lakini wiki hii in fact it was a sharp drop, ameweza kushuka kwa asilimia 12, amekuwa the top loser kwa kufunga kwa shilingi 5,370. Tumegusia hapo wale hawa top movers, tunaona TBL. What I can say about TBL pia ni kwamba kama nilivyogusia pale mwanzoni kwamba wiki hii ametrade blocks. Okay. Ukiangalia uwiano wa hizi block trade ambazo TBL ametrade wiki hii zilikuwa around milioni 2 na 156,000. Hizi ni shares traded kwenye ile block board. Ukilinganisha na wiki iliyopita TBL alitrade shares 647,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kutoka 647,000 mpaka 2,156,000, na hii pia ndio imefanya TBL imekuwa the top mover wiki hii. There have been a lot of blocks na bei za blocks zilikuwa 7,200, nyingine 7,100, nyingine ilipita kwa shilingi 6,000. Nadhani ilipita siku ya Jumanne, hapana, kama nadhani ni siku ya Jumatano au Alhamisi ilipita kwa shilingi 6,000, ambayo kidogo ilikuwa lower zaidi ya ile 7,200 kwa 7,100, japo tunajua hizi block trades so long as they are supported na valuation report na zinapitiwa na DSE, kuna some sort of validation kwenye price yake, na huwa hazi affect bei ya sokoni. Lakini top mover wa pili ni CRDB, yeye Kwa ujumla wake ali account for asilimia 21.2 ya total turnover. CRDB ameendelea kufanya vizuri na tunaona bei yake ni shilingi 1,000. Tuligusia wiki iliyopita kwamba ameweza kufika kwenye ile 4 digit club kutoka kwenye ile 3 digit club. Sijui kama tunatarajia ataendelea kubaki hapo. I hope ataendelea kubaki hapo, lakini ameendelea kufanya vizuri sana. Counter ya tatu au the third top mover amekuwa ni Twiga Cement ambaye ametrade asilimia 9.1 ya mapato. Kumbuka mapato ya wiki hii ni bilioni 24.84. So hao ndio wale top movers ambao wiki hii trade zao zimetembea sana sokoni: TBL, CRDB, Twiga, NMB na ile cross listed counter KCB. Tukienda kwenye investor participation tunaona pia ile trend imeweza kuendelea. Kumekuwa kuna net foreign outflow ya around hii ni 10.5 billion, tuseme almost 10.5 billion. Ukiangalia foreigners wameweza ku sell au kuuza asilimia 67 ya the total turnover wiki hii, lakini wamenunua only around asilimia 25 ya turnover ya wiki hii and the rest going towards hawa local investors. Tunaona local investors wamenunua asilimia 75 ya mauzo yote ya wiki hii. Wanaendelea kuabsorb hizi activities za soko vizuri tu. Lakini wameuza asilimia 32.9, karibia asilimia 33, na ukiangalia net ni it's a net foreign outflow ya around bilioni 10.5. Sijui kabla sijaendelea, naomba niwalete wenzangu hapa, Imani, kama upo hapo. Any comments on the activities za equity market wiki hii upande wa top movers? Tunaona the BI index wamedominate sana kwenye hawa price movers na investor participation. Karibu sana Imani. Okay, naona Imani atakuwa na changamoto zozote. Okay, tunaweza tukaangalia upande wa the sectorial performance wiki hii. Tunaona there was a lot of activity kwenye ile industrial and allied, na huu ni upande wa turnover. Wameweza kuwa na turnover ya this is 12.4 trillion wiki hii ambayo imeongezeka kwa asilimia almost 1.4 times, 143% ya turnover ya wiki iliyopita, na hata shares zao zimeongezeka kwa around 150% au 1.5 times. Na hii industrial and allied tunajua au tunafahamu kwamba it is dominated na zile counter mbili, TBL na TCC, lakini pia kwenye BI index tunaona kidogo mauzo yamepungua. Wiki hii mauzo yamekuwa around 5.5 trillion. Hili ni punguzo la around asilimia 58.6. Hata shares zake pia zimepungua kwa asilimia 64 ambazo zimekuwa traded sokoni around milioni 5 tu. Lakini pale kwenye commercial services tunaona japo turnover imepungua, lakini volume imeongezeka. The turnover imekuwa around milioni 78. Kwa tunaona the dominating sector wiki hii imekuwa ni industrial and allied, na especially kwenye counter ya TBL, especially kwenye ile board ya block trades. Tukiangalia pia kwenye upande wa bond market, hii graph haionekani vizuri, tunaomba mtuwie radhi, lakini bond market imeweza Sorry, tunaona kwamba mauzo ya wiki hii yameweza kutotal bilioni 54.7, around bilioni 54.7 wiki hii. So hayo ni the total mauzo ya corporate bonds au hati fungani za makampuni pamoja na hati fungani za serikali, na imepungua kidogo ukilinganisha na wiki iliyopita. Kumbuka wiki iliyopita mauzo yalikuwa around bilioni 57.3, wiki hii imekuwa bilioni 54.7. Kwa hiyo kuna punguzo la asilimia 4.5 ya mauzo ya hati fungani kwa ujumla wake. Hizi ni corporate bonds pamoja na government bonds. Lakini tunaona hati fungani za miaka 20 zimedominate kwenye turnover ya wiki hii kwa asilimia 65, zikifuatiwa na hati fungani za miaka 10, kumradhi, za miaka 25 asilimia 21.5, zikifuatiwa na za miaka 10 asilimia 13.1. Lakini kwenye upande wa yield tunaona kwamba yield curve imeweza kuwa more or less kama we know about, tukifocus zaidi kwenye hizi za longer tenures ambazo ndio za serikali, tunaona hiyo kwenye bar ambayo ni kijani ambayo ni light au more lighter green, hiyo ni corporate bond ya miaka 3. Lakini kwenye upande wa government bonds the highest yield imeweza kuonekana kwenye bond ya miaka 25, yield ya asilimia 14.7, japo inafanana na the yield ya miaka 15 ambao pia ni asilimia 14.7, lakini tunaona kwamba pia on the weighted average price ya bonds za miaka 15 ambayo imekuwa traded sokoni imekuwa ni shilingi 96.9 au almost shilingi 97. Kwa hiyo tunaona hii bond kwa at least kwa wiki hii au bonds za miaka 15 zimeweza kutrade mostly at a discount, na tunajua ikitrade at a discount yield huwa zinaongezeka. Ndio maana unaona hata yield ya miaka 20 imekuwa ni ndogo kuliko yield ya miaka 15 kwa sababu weighted average price ya miaka 20 ni around 113.2, na hiyo imefanya hata yield yake imekuwa tu 14.1. Lakini tunaona pia yield ya miaka 10 ambao tunaona imetrade almost close to par, bei ikiwa shilingi 100.7, wameweza kutrade at a yield of 13.1%. Kabla tujaenda kwenye matokeo ya mnada ya wiki hii, Imani, kama unanisikia, naomba u paint a bit of color kwenye weekly performance kwenye upande wa equities na upande wa bond market. Karibu sana.
Asante Ibra. Nilisema mwanzoni kwamba watu wiki iliyopita nakumbuka tulifanya kama challenge, watu wakawa kila mtu ana suggest count ambazo zitakimbia kota hii. Nikasema watu waanze kuangalia kuanzia kwenye hii ripoti kaunta gani zina perform. Nimeona Nico bado inakimbia, sasa inaenda around 1400. Mwaka jana tu Nico ilikuwa inacheza around 500 I think au 400. Imesha sasa hivi ishakimbia hapa karibia mara tatu. Kwa hiyo performance ya Nico tunasubiri watangaze gawio. Tulikuwa nao kwenye call kwenye mid cap stock series, walielezea performance ya kampuni, tukasema nani ya gawio, wakasema watatoa. Hakukuwa na commitment ya dividend policy, lakini dividend tunategemea itatoka kwa, tunasubiri tuone performance itakuwepo, lakini overall in general tunaona performance ni nzuri. Tunaona stocks zinazidi kukimbia. What's interesting ni kwenye counter za TBL na CCC na zenyewe naona zinazidi kushuka. Tunajua hizo over time zilikuwa muda mrefu zilikuwa locked, ila baada ya mabadiliko ya sheria hapo mwezi wa sita mwanzoni tunaona zimeanza kupungua, zinaelekea sehemu ambayo retail traders wanaweza wakaanza kudeal nazo. Kwa I think nazo zikifika around zile bei ambazo huwa zina trade kwenye block transactions, kwenye pre-arranged block transactions, I expect activities zitakuwa kubwa, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wananunua sana hizi hapa kwenye BI, kwenye business and financials, mabenki na hizi our closed fund managers.
Lakini hawa TBL na TCC nao wakifika sehemu, tunaona sasa hivi activities kwenye Voda nazo imeanza kurecover, activities zinakuwa nyingi. Kwa expect TBL na TCC na wenyewe wakifika sehemu activities zitaanza, then itaongeza activities sokoni, watu watapata wigo mkubwa zaidi wa kuweza kuwekeza sehemu za kuwekeza. But I think generally tunaona activities kama ambavyo tumeona tangu mwanzo wa mwaka, participation domestic ni kubwa. Tukiangalia kwenye foreign inflow na foreign outflow bado domestic wanaweza kuabsorb sehemu kubwa ya foreign investors ambao wanatoka na bado counters zinaendelea kupanda. So the market is quite positive. Asante Ibra.
Asante sana Imani. Kwa kumalizia sasa, labda tu tupitie matokeo ya mnada ya wiki hii. Naomba niruhusu tu ni display hapa moja kwa moja kutoka kwenye ile page ya Benki Kuu, tugusie kidogo hapa. Kama tunaona okay. Huu mnada ulikuwa tarehe 16 Jumatano na ulikuwa ni wa miaka 5, bond namba 673, coupon ya asilimia 12.75. Tunaona hii coupon imeongezeka kidogo ukilinganisha na coupon ya mwisho ya miaka 5 ambayo ilikuwa ni 12.5. Hii imeongezeka kidogo, imekuwa ni 12.75%. Tukiangalia kwenye upande wa bids around 74%, sorry, 74 bids zimekuwa successful ukilinganisha na zile 90 ambazo ndo zilikuwa received na Benki Kuu, na tunaona ile minimum successful price it was at a discount. Hapa tunaongelea clean price. Again, hii ni bondi mpya, kwa hiyo obviously itakuwa ni clean price, haina any accrued interest. Ilikuwa ni shilingi 95.6103, so generally ilikuwa at a discount, lakini the weighted average price ya successful bids watu wengi walipata kwa hii bei shilingi 98.456. Hii pia ni discount. Na weighted average yield to maturity, ile yield asilimia 13.1814. Weighted average coupon yield ikiwa asilimia 12.9499. Tunaona zote ziko above the actual coupon percentage, na hii tunaona inachangiwa sana na hizi bei, the minimum successful price pamoja na weighted average price zimekuwa zote ni at a discount, na tunaona watu wana enjoy high yields. Lakini amount offered ilikuwa around bilioni 100, bilioni 123, lakini investors walitenda around bilioni 100 tu, so kulikuwa kuna a slight undersubscription ya bilioni 22.145, huku successful bids ikiwa ni bilioni 80.584. Hapo tunafahamishwa kwamba coupon ya kwanza inalipwa tarehe moja, sorry, tarehe 17 mwezi wa kwanza, coupon ya pili ikilipwa tarehe 17 mwezi wa saba pia. Hii itakuwa ni kuanzia mwakani. Naomba tu niwalete wenzangu hapa ku comment on matokeo ya wiki hii kabla tujahamia kwenye topic yetu ya wiki hii ambayo itakuwa ni BCB. Niko na Ami Julian, Imani, kama unanisikia karibuni sana wakati tunamalizia weekly wrap.
Yeah, I think good evening everyone, wadau wetu. Nadhani hii paper ya 5 years ni moja ya paper muhimu sana kwa sababu ukicheki umuhimu wake sio kwa wawekezaji tu bali hata kwa issuers, yani kampuni nyingine ambazo zinakuja kukopa kupitia katika masoko ya mitaji, yani hususan soko la hisa la Dar es Salaam upande wa corporate bond issuance. Kwa hiyo hii ni moja ya paper ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na potential corporate issuers waweze kujua pricing, benki kuu ama serikali inakopa kwa riba ya asilimia ngapi kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama tunavyoona hapo, of course hii hati fungani ilikuwa ina Kuponi asilimia 12.75, lakini tumeona yield yake kutokana na pricing ilivyokaa imeenda hadi asilimia 13.18. Kwa hiyo hii inatuma ujumbe kwa wale ambao wanakuja kukopa katika soko la hisa kupitia kuissue corporate debt, pricing yao iweke wapi? Kumbuka hizi corporate bonds mara nyingi tumeziona zikiwa upande wa miaka 3 mpaka miaka 5. So it was also a very important paper in terms of pricing indication. Imani can add on that, ama mkuu, kuna angle nyingine umeiona hapo? Karibu.
Asante Ami. Na hicho ulichosema kweli ni kweli, ukiangalia paper nyingi, kwa sababu wengi wanaoissue hizi corporate bonds nyingi ni financial institutions. Kwa hiyo financial institutions kweli kuchukua mkopo wa muda mrefu zaidi ya miaka 5 si au miaka 7, hata wenyewe mikopo wanayotoa inakuwa mara nyingi haiendi mbali, haivuki miaka hiyo. Kwa hiyo hata mikopo wanayochukua pia kwa sababu ya interest rate risk na vitu kama hivyo inakuwa inacheza humo. Kwa hiyo paper iko ni very crucial kwa sababu ni kama benchmark, ina set benchmark ya rates nyingi kwenye corporate bonds, na tunajua tangu mwaka juzi hapa corporate bonds zimekuwa nyingi zinakuja, zimekuwa issued nyingi, kwa tunategemea hata huko going forward kuna nyingi pia zitakuwa issued. Kwa that's very crucial. Lakini pia naona bondi ya mwisho ya miaka 5 I think ilikuwa around 12.5%. Kwa hiyo coupon au ilikuwa 13%. Etiame. Coupon imeshuka imepanda?
Coupon ilikuwa 13%.
Ilikuwa 13%. Kwa hiyo coupon imepungua,
Coupon imeshuka from 13 to 12.75.
lakini yield imepanda.
Yep. Yes.
That's the interesting part. Benki Kuu hapo sasa tuseme ni soko au ni benki kuu, lakini wamepunguza coupon, lakini yield zimepanda. Lakini pia tukiangalia ile CBR nayo imeshuka kutoka asilimia 6 mpaka 5.75, lakini sasa the actual market activities ndio vitu ambavyo ndio kitu ambacho kina matter, kwa sababu coupon ni indicative kwamba atalipa coupon asilimia 12.75, lakini watu wana price wapi hiyo bond is what matters. Kwa hiyo tunaona watu wana pushback, tumeona yield imeongezeka kidogo. This may set the tone going forward. Tutaona hapo minada inayofuata. Najua hii kidogo inaweza ikaanza kuset the tone ya minada ambayo watu wanaipenda miaka 20 na 25 ambayo iko August, but hiyo ikifika tutaiona na yenyewe interest itakuwa wapi, na tunajua sasa hivi interest ni market determined. Benki Kuu ana set coupon akiwa anaangalia sokoni kukoje. Kwa hiyo anavyofika kwenye mnada husika ana set coupon akiwa anaangalia sokoni kumekuwaje. Kwa hiyo tunaona thinking yake coupon imepungua, lakini sasa yields zinapanda. Kwa hiyo we wait to see akifika kwenye hizi bonds za muda mrefu action itakuwaje in terms of coupon, lakini pia kwenye yield performance itakuwaje sokoni. So that's my observation. Asante sana Ami na Ibra. I think tusubiri minada ya muda mrefu, ile ndio najua watu wana interest nayo, wana appetite nayo zaidi.
Asante sana Ami na Imani kwa kupaint more color kwenye government issuance ya wiki hii. Hiyo that brings us to the end of our weekly wrap. Niwashukuru wasikilizaji wetu kwa kusikiliza na kwa kuwa patient wakati tunaendelea kuweka mazingira sawa huku. Kabla tujaingia sasa kwenye analysis yetu ya DCB leo, na naona hapa Ami na Imani wapo tayari kabisa kuanza kutu take through, na wakumbusha kwamba tunapendelea zaidi tukiwa tunapata interaction kutoka kwenu. Tunafurahi mkiweza kuuliza maswali yenu kwa namna tofauti tofauti. Unaweza ukauliza kwa kuuliza directly hapo kwenye hiyo chat, kwenye the chat section kwenye Microsoft Teams, lakini pia kwenye the Q&A section samani ya kwenye hapo kwenye Microsoft Teams. Lakini pia kama ungependa tukuashie mic uweze kuuliza directly to the team. If you have multiple questions, karibu sana, just raise your hand, tutakuona na tutaweza ku allow mic na kupata maswali yako. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sasa our market experts Ami na Imani katika analysis ya DCB. Bado tupo kwenye our series ya ku unlock value in mid cap stocks. Tumebakisha makampuni mawili leo tukiwa na DCB.
Na bila kupoteza wakati, karibu karibu sana Ami.
Asante sana Ibrahim. Najua wengi wengi mwaka huu ambao wamewekeza kwenye hisa, wachache sana actually they've lost money. Just I think it was a rare occurrence where you just needed to be there. Eh? Nadhani people who lost money ni either ni katika hizi counters ambazo at least saizi imeanza kujireprice, but it has been a good year kwa wawekezaji wa hisa. Na moja kwa moja in that spirit tupo katika kuanalyze counters mbalimbali of course, kwa sababu one of the key highlights kwa mwaka huu ni kwamba sio wawekezaji wanawekeza kwenye kaunta mbili ama tatu tu, lakini activity imekuwa dispersed. Nadhani mmeona kwenye ripoti pale kwamba even top performers zimekuwa not the traditional ones. Kwa moja kwa moja leo tunawaletea DCB ikiwa ni mwendelezo wa kaunta mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipitia. DCB ni moja ya kampuni ambazo zipo listed katika Dar es Salaam Stock Exchange, lakini ilianzishwa mwaka gani? Of course hii ni benki ambayo ilianzishwa mwaka 2001. Na watu wengi wasichokijua, sawa, this was the first bank to be listed in the Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo despite everything which has happened, despite interest kubwa kwa benki nyingine ambazo zimekuwepo ndani ya soko la hisa la Dar es Salaam, DCB inabeba legacy ya kuwa the first listed bank in the Dar es Salaam Stock Exchange ikiwa listed tarehe 18 Agasti mwaka 2008. Umeona, at this particular time tunapoongea inamilikiwa na halmashauri Dar es Salaam City Council iki hold at least around 16.6%. Mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa UTT una hold around 22%. Of course manispaa vile vile za Kinondoni, Temeke pamoja na Ubungo ni moja ya shareholders wakubwa. Kwa hiyo ukiziweka hizi manispaa zote kwa pamoja unakuja kugundua the major shareholder wa DCB ni halmashauri za jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii moja kwa moja ni benki ya halmashauri. It's one of those community banks, na unavyojua katika chumi zetu community banks play a very crucial role kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lakini kuhakikisha kwamba ile capital allocation inakuwa inasambaa even at a grassroots level. Kwa hiyo DCB has been playing that role for quite some time. Ina matawi mangapi mpaka saizi? So far ina matawi 9, 9 branches, and ina mawakala kama 1,000 hivi na ATM zipatazo over 280 na ina serve wateja wasiopungua ambao wako about milioni 3. Kwa hiyo ni moja ya benki ambazo zipo hapa Dar es Salaam, lakini pia zimeextend, iko kuna branch ilifunguliwa Dodoma and it is operating as a mid-tier bank. Imani, any take on DCB wewe kwa upande wako huko, kwa sababu mimi nina conflict of interest. Unajua mimi wanadai allegedly mimi pia ni mwekezaji wa DCB.
Wanadai.
Allegedly.
Yeah, so DCB kama ulivyosema, kwanza reputation kwamba ni benki ya kwanza kulist na imefungulia mlango, zimekuja benki nyingi nyingine nyingi, lakini pia imeonyesha potential kutoka kwenye community bank. Tunajua benki moja ambayo sasa hivi imetoka kwenye community kwenda kwenye nationwide ni Maendeleo. Najua hapa wametoka kufanya rights issue, so possibly hii ownership possibly imebadilika kwa sababu kama hii ni ya annual report ya mwisho ni ya 2023, ya 2024 haijatoka. Najua imefanya rights issue last year, so it's quite possible kuna players wengine ambao wameingia kwa maybe next time tukiwa tunafanya mid cap tunaweza tukaja wakishatoa annual report tukaja tukai update. Lakini hiyo performance ya kutoka kwenye community kuja kuserve nchi nzima, I think hapo maybe wamepitia some challenges, naona wana hasara throughout, lakini hasara maybe imekuwa inapungua, tutaona huko mbele, ila so far nadhani hiyo growth ya kutoka kwenye community kwenda kwenye kuserve nchi nzima na kuwa na branches hizo wanavyo na mawakala zaidi ya 1,000, I think that is some growth. Kikubwa tu naona wamiliki wake wengi ni halmashauri, so I hope maybe siasa ziwaathiri kitu kama hicho, lakini Hiyo growth ni nzuri. Ngoja tukaone huko kwenye income statement na faida zao zikoje. Maybe then I'll have further comments.
Alright. Tukienda moja kwa moja sasa kwenye performance, understanding the business itself and how it generates cash. Upande mzima wa mapato, income, nakumbuka hii ni bank, that means inatengeneza mapato kwa njia mbili kuu, interest income pamoja na mapato ambayo hayatokani na riba, that is non-interest income. Sasa upande wa interest income, mikopo ina account for 81% ya income yake, kwa sababu, na this is normal, kwa sababu hii ni taasisi ambayo biashara yake ni kukopesha, so it will make sense kwa mikopo ku account asilimia 81 ya ma sources of revenue ama sources of income. Of course, hati fungani zina account kwa asilimia 18, na hizi strategically huwa zinakaa hapo ili kuhakikisha zina smoothen out ama zinaleta stability wakati loans kule kunaweza kwa kukatokea volatility. Interest income ambayo inakuwa derived kutoka kwenye hati fungani hususan za serikali huwa zinakuwepo kwa ajili ya kustabilize na kuhakikisha kwamba there is also at least some sort of buffer. Umeona, placement in other banks zina account for 1%. Kwa hiyo hii kama ni benki vile vile huwa inaweka hela katika benki zingine, na hiyo ina account to 1% of the interest income, ambayo kwa mwaka 2024 hii interest income ilikuwa around bilioni 32.3. Tutaona huko mbele trend, I would say, ya hii interest income imekuwa ikiperform vipi for the past, I would say, for the past 10 to 9 years. Upande wa non interest income, haya ni mapato ambayo hayatokani na kukopesha, I would say kwa lugha rahisi kabisa. Commissions hizi zina account for 78%. Mapato ambayo yanatokana na FX dealings ni kama asilimia 12 ya total non interest income, na mapato ambayo yanatokana na operating income and other operating income ni around 10%. Na total non-interest income was around 6.2 billion, na of course for its business model ya bank it will make sense kwa non-interest income kuwa ndogo compared to interest income, kwa sababu this is more or less a supplementing source of income, though universally unaona trend vile vile saizi inaanza due to different shifts in market trends, trend vile vile saizi inazitaka ama mahitaji ya soko yanahitaji benki vile vile kukuza non interest income kwa ajili ya kwanza kujilinda na margins zinazopungua kwenye interest income, lakini kuhakikisha vile vile zina widen range ya sources of revenue ili kuweza kuhakikisha kwamba zinajilinda na ama zina absorb shocks mbalimbali ambazo zinaweza zikaathiri mapato moja kwa moja. Tukienda moja kwa upande wa pili wa assets, tunaona assets za DCB as of first quarter ya 2025 ni around trilioni 136. So compared to the giants is still a very small bank, understandably so. Umeona na bilioni, sorry, bilioni 136. Hey, trilioni 136, that could have been ingekuwa ni issue nyingine, ni bilioni 136. Na this amounts to at least 52% of the total assets na imekuwa kwa asilimia 2.9. So mikopo ina account 52% of total assets za nini, za DCB. Government securities ambazo ni hati fungani zenyewe hizi ambazo ziko held to maturity zina account to 63 billion Tanzanian shillings na ni kama asilimia 24 ya total assets na zimekuwa kwa asilimia 2.3. Net interest to average earning assets, net interest income to average earning assets imestand around asilimia 49 kwa mwaka ulioisha Disemba 2024, na hii ni ongezeko almost significant, imeongezeka for more than half, two folds, kwa sababu 2023 hii non interest income to average earning asset was around 15%. Sasa upande wa costs, Kwa sababu ili uendeshe, ili utengeneza fedha unahitaji kutumia fedha. Nini kinaendelea upande wa costs? Interest expenses kwa mwaka 24 zime amount to 60% of interest revenue. Sawa. Kwa hiyo unakuja kugundua katika kila pato ambalo, let's say katika kila shilingi 100, shilingi 60 ni gharama ilikuwa ya kuipata hiyo shilingi 100. Kwa hiyo unakuta yeye DCB anabakiwa na net interest income ile inakuwa kama shilingi 40 katika shilingi 100. Kwa hiyo more or less I would say it's on the high side, na interest expense ili amount kwa in numbers kwa 2024 ilikuwa around what number? Ilikuwa around bilioni 19. Na you would understand kufikia hapo net interest expense ku account to 60%, kwa sababu competition saizi ya deposits ni kubwa, kwa sababu while banks are competing against each other, banks pia zina compete against collective investment schemes ambazo na zenyewe zimeongezeka kutoka 8 mpaka kuwa around 16, 17 ndani ya soko. Kwa hiyo unakuta the cost of winning a client kuweka deposit kwako na wewe ile deposit kuipambania ikae na kuitranslate kuwa mkopo, the costs are rising. Haya, cost to income ratio ambacho hiki ni kipimo muhimu sana ambacho hata regulator anakiangalia, ni around 105%. This is alarming kwa sababu according to the Bank of Tanzania the maximum cost to income ratio is not supposed to exceed 55%. Sasa unaona DCB yeye ame exceed by two folds. It tells you kwamba gharama zake za kiuendeshaji ni kubwa kuliko kile anachokiingiza kama benki, na ni 105%. Of course ukiangalia upande wa salary and benefits zina amount to 50.2%, operating expenses ziki amount to 49.6%, commission and fees zikiwa ni around 0.2%. Imani, kwa uzoefu wako ndani ya soko, what would cause a bank to have a high cost to income ratio? And is it necessarily bad or is it necessarily alarming kwa benki ikiwa ina cost to income ratio ya above 100%?
Cost to income ratio above 100% manake anapata hasara, kwa sababu manake ameshindwa kucover gharama zake zote kwa mapato yake ameshindwa kucover gharama zake zote, kwa maana anapata hasara. Sasa hapo I think itategemea na mpango wa benki kutoka hapo ilipo going forward. Ndio maana tunajua wamefanya rights issue. Maybe tukiwapata, it's good to know rights issue ilikuwa motivated kwa ajili ya kubuffer capital for regulatory purposes au ku raise capital kwa ajili ya ku expand biashara, lakini maybe what I can say, inawezekana tangu wamepewa leseni ya ku operate nchi nzima ndo wamekuwa wanakuwa. Sasa process ya kukua ina gharama, lazima uwekeze, upanue branches, recruit agencies, ufanye marketing nchi nzima. Kwa possibly hizo expenses ziko huko, ukiangalia kwenye administrative expenses na staff nazo zinaongezeka, staff expenses zinaongezeka kwa sababu benki inakuwa, lakini kwa 100%, more than 100%, then it means they are losing value. So maybe if there is a strategic plan ya kui kwamba it's operating within a strategic plan, hata kama hiyo expenses ziko juu kiasi hicho kwamba anapata hasara, lakini it's within an expansion strategy, then that would make sense. Lakini apart from that inawezekana ni biashara tu, maybe ni biashara tu haijanani vizuri. Lakini nimeona ukiangalia hapo nyuma trend yake, kuna muda ina faida, kuna muda ina hasara, it's a bit volatile, and the banking business, you know, it's a bit competitive. Pata leseni ya kuoperate nchi nzima just a few years back, wakati kuna operators walikuwa wana operate nchi nzima muda mrefu, so that might be maybe that's some sort of a challenge, ila I think it's important kujua if it's strategic, it's operating within a strategy, au it's just struggling business.
That's great. Asante kwa hizo insights. So moving forward, tunaenda upande wa liabilities and equities. Of course, deposits account for about 82% of DCB's liabilities, and Customer deposits technically zipo zimestand around 153.5 billion in quarter one, na hii ni gain ya 1% kutoka quarter 4 ya 2024. Ukiangalia upande wa mikopo ina stand around bilioni 35.9 and which accounts for 16% ya total liabilities. Na hii quarter on quarter ukiangalia Q1 ya 2025 versus Q1 ya 2024, hili ni ongezeko la 9.6%. And kwa benki, of course a bank would prefer customer deposits kwa sababu it's the cheapest source of funding. Kwa hiyo as borrowings expand vile vile it also puts pressure, lakini sometimes also you need to diversify your funding. Kina Imani, nyinyi huko ndo mmekuiva sasa wiki hili kwa kuwa mlikuwa mnajipika na mambo ya asset and liability management. Hebu tupe mwanga hapa kwenye swala la funding ya benki kwa ili wasikilizaji wetu waweze kunufaika kabisa. Karibu.
Asante Ami. Ukisema hivyo ni kama tunaweza kabisa kufungua benki na kuiendesha. Lakini kama ulivyosema, benki ita prefer apate retail deposits CASA. Although CASA ina uzuri wake na ina changamoto zake, kwa sababu CASA is the cheapest form of deposit, lakini pia it's volatile. Yani maana yake mtu ni hela ambayo huna, you don't have any contractual agreement na hiyo pesa, inaweza ikatoka muda wowote, inaweza ikaingia muda wowote, kama call accounts, savings account and the likes. Kwa hiyo ina uzuri wake kwamba it's cheap, and ukiangalia benki nyingi, sehemu kubwa ya deposit zake ni hizo, ni CASA kwa sababu they are cheap. So as long as benki kwa mfano and that's where the size matters, size ya benki ina matter kwa sababu ikishakuwa ni benki ambayo ina attract deposits nyingi kwa size, as in labda mishahara mingi inapita hapo, watu wengi wanaweka account zao hapo za biashara na vitu kama hivyo, then kunaweza kukawa na some sort of stability kwa sababu ya hiyo diversity ya watu ambao wanaweka hela kwenye hiyo benki, kunakuwa na some sort of stability kwenye hiyo CASA segment. Lakini ikiwa sasa ni benki, nishai kuongea, nishai kukutana na ilikuwa na benki moja ilikuwa ndogo, wenye strategy yao walikuwa wanasema wataki hela kutoka, wataki deposit kutoka kwa institutions, kwa sababu institutions kaweka deposit kwenye current account, unaweza kukuta maybe wameweka ni kama 5% ya deposit zao zote zimetoka kwenye institution moja, kwa sababu ni benki ndogo. Then hiyo institution ikiamua kuondoa hizo deposits, inaweza ikashake nani ya benki, inaweza ikashake ile liquidity ya benki, liquidity ratios za benki. Kwa hiyo walikuwa wana prefer kutafuta deposit kutoka kwa retail clients. Kwa hiyo zikiwa nyingi kunakuwa na some sort of stability. Yani ikiwa watu wengi wameweka hela, you don't expect wote wazitoe kwa pamoja unless benki inapitia bank run, maana yake watu wote wanataka deposit zao. Kwa hiyo it's more healthy wakiwa watu wengi wanaweka hela ndogo ndogo zinachangia to an amount of hizo CASA deposits. Kwa hiyo benki inge prefer kudeal na hizo deposits, lakini kuna uzuri pia hata kwenye hizo liquidity ratios, kuna uzuri wa kuwa na contractual deposits as in FDR maybe za mwaka mmoja, miaka miwili, kwa sababu hizo nazo zina, kama mtu anafanya stress test ya benki, utaangalia kuna CASA sawa, lakini kuna zile ambazo ni kama high quality, zile ambazo unajua zitabaki, zitakuwepo hapa ndani ya miaka 2 ijayo, kwa hiyo na uhakika nazo, hizo nazo ni muhimu kuwa nazo. Kwa hiyo kwa benki preference ni deposits, then hizo FDR, then maybe borrowings. Ya kwanza ni equity, ndio maana equity lazima kuna reserve requirement. Lazima uwe na kiasi fulani cha fedha ili uoperate kama commercial bank, ambayo amount ni 15 billion, and then from there wanaanza kuweka ratio ya assets zako, ratio ya mikopo uliyotoa inabidi iwekwe benki kuu, I think ni 6% sasa hivi au 5%, inabidi iwekwe benki kuu kama core capital ya kama ni SMR, ile reserve requirement ambayo inabidi ubaki nayo. Kwa hiyo ni preferred, then deposits ndio zi finance balance sheet yako, and then FDR nazo kama form of deposits kwa sababu ni contractual, and then ndio mtu aje akope, kwa sababu kukopa it's a bit, nayo ni contractual, unakuwa na uhakika nayo, hela uko nayo, lakini it's a bit expensive compared to hizi forms nyingine za financing, so it's a bit expensive. Ndio maana hiyo inakuja kuwa form ya mwisho. Kwa hiyo inapunguza hata ile interest margin, kwa sababu unalipa interest kubwa, na wewe unakuja una charge interest kubwa kule, lakini margin yako inapungua compared to, for instance, savings deposit, savings accounts hizi na call accounts, maybe unalipa 2%, 3% kwa mwaka, afu unakuja una charge mkopo 15% tuseme.
Maana hiyo margin ni kubwa, hapo ndio unaingiza operational expenses zako, provisioning na vitu vingine vyote vinaingia hapo. Lakini ukiwa unakopa kwa asilimia tuseme 14, 15, alafu unatoa mkopo maybe kwa asilimia 18, unaona nafasi inayobaki ni ndogo, kwa margin yako inapungua na wewe kumaneuver profits inapungua. Asante.
Umekuiva kijana, umekuiva. Ukija uanzishe tu benki sasa. Sasa tukienda moja kwa tusogee mbele kidogo ili tupate visualization ili tuweze kuelewa kabisa, kuelewa hii bank in terms of finance. Tukisema hivi vitu tunamaanisha nini? Tukienda upande wa interest income, tumejaribu kuweka hizi graph ili zi make sense kwako msikilizaji wetu. Ukiona upande wa kijani, that is 2020 kurudi nyuma mpaka 2016, 2021 mpaka 2024 tumeamua rangi iwe ya njano. Umeona, na Q1 ya 2025 tumeona iwe rangi ya blue. Why? Because these marks different regimes upande wa DCB. Umeona, now different regimes in terms of the banking sector itself. Kumbuka the banking sector 2016 more or less mpaka 2019 it was a tough year for banks, tough years for banks, lakini we saw things changing post pandemic kwenda mbele huko. Sasa upande wa interest income, hii ilikuwa ni moja ya indicators zetu ama metrics yetu ya kwanza kabisa tuliongelea tulivyoanza kuongelea financials za DCB. Tunaona the trend more or less naweza nikasema imekuwa volatile, inapanda na kushuka, lakini ukiangalia kutoka 2016 mpaka 2019 tunaona kabisa ile interest income ilidondoka kutoka bilioni 25, maximum ikiwa bilioni 26 2017, ikishuka mpaka bilioni 20. But from 2020 moving forward tumeona ikipanda tena, ikibeat even the highest high ya 2017 bilioni 26, ambapo 2021 interest income ya DCB ilikuwa around bilioni 28, 29, 28, 2022, 23 tumeona ikirekodi around bilioni 29 na 28 hapo, kwa the average was around bilioni 28 kwa miaka mitatu mfululizo. Mwaka jana in terms of interest income ndio ulikuwa mwaka mzuri zaidi kwa DCB ikirecord bilioni 32 in terms of what? Interest income. Kwa kota ya kwanza ya mwaka tumeona DCB akirekodi around bilioni 9. We are yet to see quarter two numbers ambazo nadhani wote tunazisubiri kwa hamu sana, zitatoka wiki la mwisho la mwezi wa saba. Upande wa profits, that's where things start become, this is where things start to become jumpy. Umeona, tunaona 2016 DCB akitengeneza hasara ya bilioni 2.97. 2017 ukiwa mwaka mbaya kuliko yote kwa kipindi hiki cha miaka 9, akitengeneza loss ya bilioni 9, lakini 2018 kulikuwa kuna recovery, 2019 kulikuwa kuna recovery ambapo faida ilitengenezwa ya bilioni 2, 2020 milioni 450. Imani, naelewa 2017 ndio mwaka uliokuwa unakaribishwa sokoni. Unaingia sokoni ukiwa kijana mdogo kabisa, unakutana na loss ya bilioni 6 ya DCB. What happened? Tunaendelea. Tutamsubiri Imani arudi, lakini let's move forward. But cutting the story short, this is the time where DCB ilipata shocks kwa sababu kuna akaunti za halmashauri kulikuwa kuna deposit za halmashauri zilikuwa zinatakiwa zikae pale kwenye benki ya DCB, lakini over time zikabidi ziondoke kwa DCB, umeona. And this was more or less ilikuwa ni a new trend ndani ya soko ambapo demand ilikuwa akaunti zote za serikali zikae Benki Kuu ya Tanzania, umeona. 2021 DCB akarekodi loss ya bilioni 1.6, lakini the worst year in these 5 years at least imekuwa ni 2023 ambao alirekodi loss ya bilioni 3.6. From there tumeona things are not getting worse, at least they are becoming, yani kuna ahueni inatokea kutoka loss ya bilioni 3.6 mpaka loss ya milioni 969. Mwaka huu ameanza akiwa na faida shilingi milioni 200 16. Loan to deposit ratio, uwiano kati ya mikopo pamoja na deposit kwa upande wa DCB umekaaje? Kumbuka industry average saizi tuko above 100. That means katika kila deposit inatoka inaenda kukopeshwa, umeona. Kwa kipindi hiki tunaona DCB compared to the industry average amekuwa quite conservative, kwa sababu ukicheki the average hovers around 100%, asilimia, sorry, 90% mpaka 95%, lakini tunaona DCB akiwa akitake a more conservative approach yeye kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, ambapo banks zimekuwa ziki average 2023 zilikuwa around 80%, 85%, lakini tumeona loan to deposit ikikua mpaka 90%, 95, 97 mpaka 99 kwa mwaka 2024 na huu mwaka wa 2025. Tunaona yeye DCB akiwa very conservative, akiwa na loan to deposit ratio ya 74% kwa kota ya kwanza 2025, lakini kwa miaka 2 nyuma aki hover around 64% mpaka 70%. Mikopo chechefu. Benki kwa kweli imejitahidi kuhakikisha kwamba inapunguza mikopo chechefu kutoka 19% mwaka 2018 mpaka 5% 2024. That I would say kwamba it's worth to comment, it's something worth to comment. Na kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tunaona the highest was in 2022 ambapo non-performing loans zilikuwa 12%. Mwaka jana akawa within the central bank's recommendation ya 5%. Quarter ya kwanza ya 2025 tumeona amekuwa on the high side once again, non-performing loans zikiwa around 6%. Lakini ukicheki on the longer time frame unaona kabisa ni benki ambayo imejitahidi sana kupunguza hii ratio ya mikopo chechefu, and this is not a bank specific, I would say it's sector specific. Ukiangalia across the whole banking sector, non-performing loans zimekuwa zikipungua, zote zikiplay in line with what the central bank is recommending. Moja kwa moja sasa twende kwa mwekezaji. Hizi namba zinamaanisha nini kwangu? After all is said and done, je, niwekeze ama nisiwekeze? Kama mimi nimeshawekeza tayari, niuze ama niongeze mzigo ama ni hold? Currently DCB ina trade around shilingi 140. The lowest it has traded ni shilingi 110. Kila muda ikifika 110 huwa ina bounce back. Kwa hiyo kwa wale, I would say wale short term speculators, whenever it reaches 110, just look for an opportunity to buy because it has been bouncing back. Once it reaches 110 ina bounce back to 140 mpaka 160 hapo. Umeona. Year to date bei yake ya hisa iko up by 27.1%. Ukienda sasa in terms of valuations, at least when it comes to ratio analysis, price to book ya DCB ni 0.86. It's a multiple of 0.86. What does this mean kwa lugha rahisi? It basically mean kwamba kama assets za DCB ni shilingi 100, soko linaziona linazinunua zile kwa shilingi 86 ama zili price kwa shilingi 86. That means ukiangalia tu price to book inakuwa undervalued, lakini we have to take this with a pinch of salt and apologies guys. Year to date ya DCB ni 3.7%. Umeona, kwa sababu ilianza mwaka ikiwa ina trade kwa shilingi 135 na current ina trade kwa shilingi 140. Na nimerudia, narudia tena kusema hii price to book nikisema it shows that it's undervalued, sio kitu jambo la Jumatatu ukifika unaikimbilia, bwana, this is undervalued. No, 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 no. A stock can remain undervalued for even 10 years. Umeona? So what are the things to consider? Twende kwenye key takeaways, tutapata mwanga mpana zaidi. Upande wa mapato, We have noticed kwamba DCB ina struggle kuwa na consistent results. Unakuta for the past 9 years kuna mwaka inatengeneza faida, kuna mwaka inatengeneza hasara. So that's inconsistency inaiweka kwenye risk ya capital erosion, sawa, if things do not turn around. Kwa hiyo it will be good siku tutamleta mtaalamu hapa kutoka DCB aweze kutuelezea kwa mapana zaidi the strategy around the bank ili tuweze kujua what are the strategies za kuhakikisha kwamba this bank generates consistent returns. Upande wa capital, while assets and deposits are growing, tumeona bado DCB return on equity iko negative. So that is alarming kwa mwekezaji, manake hakuna faida anayoipata kwa kuwekeza DCB, at least kwa wale equity hold, yani equity shareholders wa hii bank. Growth prospects for now, bila turnaround, bila a very deliberate turnaround strategy, kwa kweli growth prospects are thin. Why? Because the banking sector itself is getting very competitive, lakini pia it's getting competitive not only kutoka kwa banks tu, lakini kwa alternative institutions kama microfinances, kama fintechs, lakini vile vile nikisema fintechs na vile vile I bring in products ambazo zimekuwa microfinance amekuwa akishirikiana maybe na telecoms. So the industry is getting more aggressive. The industry is also getting more competitive, lakini pia uwepo wa collective investment schemes make things also competitive, highly competitive for banks at large. Sasa kampuni kama hii inakidhi matakwa ya mwekezaji wa aina gani? Kwanza you have to be a very high risk. Yaani uwe mwekezaji ambao, kwa sababu leo nilikuwa naongea, kuna mwekezaji alinicheki, yeye akasema, "Bwana, mimi nime notice benki zinafanya vizuri, yani kampuni zinafanya vizuri, kwa sasa hivi mimi natafuta kampuni ambazo zina trade chini ya shilingi 400 tu." Kwa hiyo ameangalia bei tu, lakini hajaangalia valuations. So usije sokoni kwa sababu DCB trading at 140 ukasema, "Oh, let me buy this, it looks cheap." No, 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 no. Wewe ni high risk. Are you willing to lose if things go sawa? If you are fine with that, karibu. Umeona? Lakini pia mwekezaji yupi ambaye inamfaa saizi DCB? Contrarian investor. Huyu ni investor ambaye when things look very ugly, yeye anaamua kununua, and when things look very good, yeye anasema mimi nauza kwa sababu I believe this is just overpriced. Kwa kama wewe unapenda kwenda kinyume na mawimbi, you want to swim against the tide, then you are more or less welcome. Investor watatu, na huyu specifically huwaga anakuwa ni institutional investors, uwe ni activist investor, yani wewe ni investor ambao unataka uingie kwenye kampuni ile upate a seat at the board na unataka kuleta mabadiliko from within, maybe you want to change the management and so on, kuhakikisha kwamba sasa you can turn around the strategy of the bank. Huyo investor anaweza akaiangalia DCB kama kampuni ya kuwekeza. Kwa hiyo ni watu watatu: high risk, contrarian pamoja na activist investor. These are the investors ambao for now more or less tunaweza tukawa recommend waiangalie kampuni kama ya DCB. Ila kama wewe ni conservative, ndugu yangu, I would more than happy advise you to look at other opportunities kupitia Dar es Salaam Stock Exchange, kwa sababu kuna 28 listed stocks. There are also a lot of activities in those other counters. So kuliko kuwa na bad experience, I would say just look at better places ambazo zina suit your appetite. Ibrahim Kasim, wewe ni mtu wa research. What's your take, brother?
Asante sana Ami. Ami, mi nakujua kama rafiki yangu, ni mdau mkubwa sana wa benki ya DCB, kwa hiyo unaiangalia kwa ukaribu sana. Na nashukuru sana sana kwa analysis nzuri. Na nachotaka kusema ni kwamba not all is sawa with DCB because again, bahati nzuri tuna research team nzuri sana hapa na tumeweza kuangalia performance yake kwa miaka mingi. Ukicompare DCB na other banks in the banking sector hapa Tanzania, not all is sawa. Kwa mfano ukiangalia zile loan to deposit, Kile kiasi ambacho wanakopesha ukilinganisha na deposits zao. It's healthy. Ukiangalia benki nyingi, especially benki kubwa, zipo huko zinakaribia 100, 96, 95, 99, lakini wao wameweza kubaki na around 73.7. Tunaona kabisa kwamba wanajitahidi sana kufanya hii ratio isibust, wasije akawa hawana tena deposits ambazo wanaweza wakakopesha, lakini wameacha a room for more. Although maybe you can say that maybe on the part of business it's not going very well, lakini this is something to look at in terms of maybe they are doing something right. Lakini one area ambayo nilikuwa nataka ni highlight pia ni NPL zao. I think they've done very well on the side of NPL. Tunajua hii ni a very key ratio kwenye banking sector. Ile mikopo chechefu wanasema, na hata hapo kwenye valuation zetu tunaona kwamba hakuna dividend yield kwa sababu hawajashindwa, sorry, wameshindwa kulipa dividend kwa sababu kadhaa, labda hawajawa profitable, lakini pia hizi ratio zao zimekuwa hazijameet ile threshold ya Benki Kuu ambayo inawaruhusu wao kulipa gawio. Lakini NPL ami zimeshuka 2019 hapo au 2017 18 ilikuwa around 19% DCB. Wameenda wakijitahidi hapo 2019 imeshuka mpaka 14%, 2020 ilishuka 12%. Hapa tunavyoongelea quarter 1 2025, the latest financials, NPL zao ni asilimia 6 tu nukta moja. Imagine kutoka 19% mpaka 6%. I think the bank is doing something right in terms of the management, wanavo underwrite mikopo yao, wanavyojaribu ku reduce the risk kutoka 19% mpaka 6%, wakiweza kuipunguza kuwa around hii ambayo tunaiona at least haya mabenki kubwa wanafanya, maybe it might be a big shot, lakini kwenye 2.93% hivi nadhani pia wataonyesha good efficiency kwenye the quality of their loan book. Kwa hiyo this is something good to see, lakini let us also highlight the more alarming sides. Hii cost to income yao, I think maybe there's something that they can do. Ukiona kwamba cost to income imefika around 116%, kwa miaka 5 ina average around 96%. This is a bit shocking. Serikali kuu inahitaji cost to income ratio ili iweze kulipa gawio iwe around 55%. So you can see DCB are way off ile threshold ambayo imewekwa na Benki Kuu. Lakini pia ukiangalia upande mwingine kwenye upande wa kudiversify their revenue, ile ratio ya non-interest income to gross income, well, miaka ya nyuma ilikuwa a bit healthy. Ukiangalia walipotoka in 2016 ilikuwa 16%, in 2019 ilikuwa around 18%. Recently hata huku 2021 kwa mfano ilikuwa 25%, but tunaona imepeak in 2022 ilikuwa 36%. Japo in the latest numbers kwa mfano mwaka mzima wa 2024 ilikuwa 19%, 2025 Q1 ilikuwa 13%. Wakiweza kurudi kudiversify hii income stream zao na kuongeza hizi non-funded income ikafika at least to 30%, hata wakiwa wanakaribia ile 36% ambao waliachieve in 2022, it will be positive. Watakuwa wameweza kuongeza wigo wa revenue zao na wataweza kufanya vizuri. It will be more positive news to the shareholders. Hata ile sehemu ambayo tunaona imeandikwa dividend yield, kutakuwa kuna kanamba fulani ambacho kiko healthy. Wakifanya nini? Wakiweza ku manage cost zao, hii cost to income ikapungua, lakini wakaweza ku manage pia NPL zao, ikawa iko under ile threshold ya ambayo BOT wanataka. They improve the financial performance, they improve their financial position. Remember, they are also in the banking sector, which is doing fantastic. We have seen in almost all our weekly wraps, ile BI index imekuwa ikifanya vizuri. Hata wiki hii kampuni kasoro Voda tu, but all the other gainers walikuwa ni local companies ambazo walikuwa kwenye ile banking index. So it is not all sawa, but we know that there is a lot of work to do kwenye upande wa DCB. Maybe a good turnaround strategy will be implemented.
Ami bwana, kesho ni AGM ya DCB. Sijui imekuwa coincidence gani leo tunaongelea DCB, lakini kesho ni ile AGM. Tunatarajia kwamba kuna mengi watakuwa wanaongelea, watakuwa wanaonana na wanahisa wao wote. Sijui kama ndugu yangu utaenda, lakini hopefully utaenda, alafu tukikutana tena ofisini utakuja kutuambia mmeongelea nini. Yangu ni hayo tu bwana.
Ibra, samahani.
Asante, asante sana Ibrahim.
Ami, samahani kabla
Karibu Imani.
Asante. Asante Ibrahim kwa hiyo analysis. Mi naomba niwe a bit contrarian kidogo kwenye swala hiyo kwamba it's not all sawa, especially on the loan to deposit ratio. Ukiangalia soko zima sasa hivi loan to deposit, sijaangalia the latest report, lakini it's about 97, 9, about more than above 95%. That is the industry, all of the market. And why that is happening ni kwa sababu kuna demand kubwa sana ya mikopo. Tunajua ambavyo economic activities, serikali imekuwa ina focus na ku improve the business environment. Tumeona biashara ambavyo zinatembea, tumeona mzunguko wa pesa ambavyo upo sasa hivi. Kwa hiyo kuna demand kubwa ya mikopo kwa sababu kuna biashara nyingi zinaanzishwa, lakini nyingi zinakuwa, zile ambazo zilikuwepo zina expand kwa sababu biashara zinafanya kazi vizuri. And that is the reason the whole industry imeenda mpaka kwenye 95 97% loan to deposit ratio. So ni ratio ambayo kweli inaonyesha some tightening liquidity kwenye banking sector, sawa, lakini if the whole market is above there because of what the market is driving, kwa sababu kuna demand kubwa kwenye soko na yeye yuko kwenye 70%, it means kuna tatizo. Yani sio tu kwamba ratio ni nzuri kwa upande wake, kweli ideally kwa uchumi mzima inabidi iwe humo around 80%, kwa sababu benki anataka iwe 80%. Hata below 80% yenyewe maanake kuna room, bado biashara haitoki vizuri. Kwa hiyo the fact that wakati industry nzima iko 95 97, yeye yuko 73, it's not necessarily that is a good thing. Manake biashara haitoki kama inavyotakiwa kutoka, and that explains cost to income ratio kuwa above 100%. Manake kuna room wanaweza wakatoa mikopo mingi zaidi wakapata interest income, kuna room ya growth. Wakati mabenki mengine yanatamani yangekuwa kwenye 80% ili wakuze balance sheet kwa kasi zaidi, yeye yuko kwenye 73 na bado gharama alizonazo ni kubwa kuliko interest income inayoingia, na anaweza kutoa mikopo zaidi, maana deposits anazo unless hatujaangalia other ratios maybe zinambana, kwa nini nani yake iko chini, kwa sababu tunajua demand ya mikopo ni kubwa. So loan to deposits kuwa chini kiasi hicho, I'm trying to find kwa nini hatoi mikopo zaidi, loan to deposits ikapanda, hapati watu wanaokuja kuchukua mikopo. Is it a strategy? I think hili ni swali la kwenda kuuliza kesho kwenye AGM. Is it a strategy? Wanakuwa conservative, ndio maana NPL yao nayo inaendelea kupungua, wana focus na vitu vingine. Lakini I was just trying to be contrarian kwenye swala kwamba loan to deposits is a good thing. Kama industry nzima iko 97, I think wow, there is something they can do better, kutoa biashara zaidi na kuweza kupata interest income zaidi, ikaweza kuwasaidia wakatoka kwenye cost to income ratio above 100%. Na Ami, ulisema kuna contrarian, kuna conservative na kuna risk takers, si ndio?
Na, kuna high risk, kuna contrarian na kuna activist.
Wewe ni yupi na uwekezaji wako? Asante, wewe endelea.
Mimi bwana ni high, mimi ni sawa. Mimi vile vile I just wanted to add on that. Unajua, I think you correct me if I'm wrong, Ibra na Imani. I don't think the Bank of Tanzania saizi bado inaangalia 80%. I think that hiyo loan to deposit rate haiangaliwi hivyo. So it's more or less fair enough to say kwamba DCB actually they are just being overly conservative kwa sababu you're in the business of making money. Haiwezekani katika watu 10 wewe ndio peke yako you are not aggressive enough. Ingekuwa ni biashara ya duka, maana wakati wenzako wanaamka saa 1 kwenda kufungua duka, wewe unaamka saa 4 kwenda kufungua duka. So it says a lot of things. So Ibra, as much as you are very optimistic about this counter, I speaking on behalf of, sawa, najitoa uhigh risk wangu, lakini taking the role of a typical innocent retail investor wako mtaani, sawa, hii counter inahitaji kuwa mtu kuendelea kuiangalia. Kama ni mgonjwa anatoka ICU anarudisha general ward, tuendelee kumwangalia anaendaje, anaendeleaje and stuff like that. It's not a counter where you just get in just because umeziona namba nzuri quarter moja. It will take some time.
Kwa hiyo tuipatie management muda wa kuweza kuturn this ship around and that is the market. Not all counters zitakuwa nzuri, nyingine zitahitaji muda kidogo wa kuweza kuziassess. And once we see the numbers zimekuwa consistent, I think itakuwa it's about time, kwa sababu deep inside mwenyewe nikikaa usiku wa manane najiuliza au niende kwingine, lakini ndio hivyo, umeona. Kwa hiyo kwa wasikilizaji wetu, I would love to hear your views as well, kwa sababu hizi ni views, these are opinions. Leo tunaweza tukasema you stay away, lakini ukajikuta market price action Jumatatu ikawa completely different. The market also decides. So your opinions kwetu are also very important. Imani, I think Ritiko yupo, sijajua kama yupo, lakini what's your take as well? Najua DCB has made you money somehow somewhere, umeona, but it will be interesting to hear wasikilizaji wetu na wenyewe wanasemaje. Is it a buy? Is it somewhere I could stay away for now? Or is it a counter where I could just niendelee na shughuli nyingine? Karibu Marcela, karibu. Nimeona umenyosha mkono.
Wakati Marcela anakuja ami, wakati Marcela anakuja, ni kweli kama alivyosema kuna counter zingine unazipa muda wa kukua na nani, lakini I should also say kama alivyosema DCB, I think ni kati ya counter zilizowapa watu wengi faida sana. Kama ulivyosema bei huwa inashuka mpaka 100, 105, 110 hapo, and then inapanda fika 150, haivuki 150, inashuka tena inapanda. Kwa hiyo hiyo volatility kwa speculators, watu wengi wametengeneza hela, wamenunua sio kwa sababu ya fundamentals, kwa sababu wanajua bei huwa inacheza. Kwa hiyo ikishuka ikafika maybe 110, 100, 105, 100 kamili, watu wananunua, and then ikipanda unakuta watu wanauza, wanaitrade. So it's a counter that has made people money. The drivers behind your volatility, I haven't been able to figure out ni nini. I think watu wana imani nayo kwa sababu hata ukiangalia namba zake, kuna mwaka na faida, kuna mwaka ina hasara, haijatoa dividend muda mrefu. Maybe ni momentum ya banking sector nzima, walibadilisha management hapa katikati na management iliyokuja ilionyesha some promise. I think they're still working their strategy around kurestructure kampuni, kuitengeneza upya. Maybe that is what has been driving price activities in the last year or two. So all being said, it's a counter that has made people a lot of money. Movement zake za 50% kirahisi kabisa zimewatengenezea watu pesa, na mimi najua hata wewe umefaidika. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo tu, ni hiyo observation kwa watu ambao wanaweza kuspeculate, wale waliosema high risk, well, it's a counter unaweza ukaiangalia kwa ajili ya purely for trading, sio kwamba ni fundamental inunue kwamba unategemea kwamba umeona fundamentals zime make sense, purely for trading right now volatility ya bei inaweza kutengenezea pesa. Asante.
Kabla Ami hajaongeza hapo.
Hi,
Yeah, karibu sana, karibu sana Marcel, tumeallow mic, karibu.
yeah, nini samani guys. Asanteni sana. Kwangu mimi nilikuwa nataka tu niulize kwenye hizi shares kwa sasa hivi, kama mnavyoona ina trade 140, ila what's the paper value of the shares? Is it on discount? Is it on premium? How is it from your analysis? Hello?
Yes, tupo Marcel.
Yeah.
From our analysis tukiangalia I think just one price multiple ambayo tumeiweka hapo ya price to book inaonyesha iko at a discount, lakini a discount hii inakuja with naweza nikasema inakuja na mwongozo fulani kwamba just because a counter is at a discount it does not mean kwamba it's undervalued.
Yes.
Sawa.
No.
Sometimes it could just mean kwamba kweli watu wanaona let's just undervalue this kwa sababu we don't understand its strategy. Sawa. Lakini pili, it could also a stock, even if it is good, can remain undervalued for so long, even for good 10 years.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo it being at a discount kwa sasa, at least kwa kuangalia hii multiple moja ya price to book, it does not, haimaanishi moja kwa moja that this is an obvious buy.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo kwa sababu nini? Kwa sababu hapa tunaangalia hii multiple, tunaangalia tu thamani ya balance sheet ya DCB, lakini kuna a lot of models ambazo huko mbele tutatoa a full comprehensive valuation report ambayo tutaangalia sasa models zingine alternative ambazo zitatupa thamani ya hii counter kwa alternatives zingine ambazo naamini kabisa picha itakuwa tofauti. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hii ni counter ambayo imekuwa kwa mwaka mmoja inatengeneza faida, mwaka unaofuata inatengeneza hasara, na for quite some time haijalipa gawio.
Naam.
Kwa hiyo hivi vitu vyote lazima tuvifactor in ili tuweze kuhakikisha kwamba is it really a good buy, kwa sababu mwekezaji mwisho wa siku anaangalia vitu viwili: am I getting capital gain and am I getting distributed income in terms of dividends? Kama hivi vitu viwili havipati, umeona, then how should I value this? Utajikuta hii value inaweza ikabadilika completely. Umeona? Kwa hiyo naomba we take hii price to book ya 0.86 kwamba balance sheet, thamani ya kitabu cha DCB kiwa shilingi 100, basi saa hizi watu wanakiona ni shilingi 86. Usichukue kama ni nanunua moja kwa moja, naomba tuendelee kuiassess.
Yeah.
Umeona, ni kama mgonjwa tunasema huyu bwana anaumwa, lakini mapafu yake kama ya mtoto mchanga hajatumika kabisa. Umeona, lakini tunaendelea kuassess afya yake. Umeona.
Yeah. Okay.
Yeah, labda niongezee tu hapo, ukiangalia pia hapo kwenye ratio ya PE umeona kabisa ni not applicable kwa sababu unaona wametengeneza loss katika huu mwaka wao wa fedha ulioisha.
Yeah.
Of course tunasubiri kuona matokeo yao ya quarter 2, tutapata ile trailing 12 months tuone kama kutakuwa kuna mabadiliko kidogo, but essentially you are saying at that price in the market you're paying for no earnings au for losses. That should give you a little bit of an idea. Yeah, lakini pia tumeongelea other ratios which are also key when you are valuing a company.
Yeah.
Tumeongelea NPL, tumeongelea cost to income. Of course another very key valuation ratio hapo ni dividend yield ambayo tunaona kabisa hakuna. So unapokuwa unaangalia uwiano wa bei ya sokoni, bei ya kwenye kitabu, you can also look at other ratios inakwambia nini.
Yeah.
Again, back to the fundamentals, what do they tell you about the health of the company? Hata year to date tumerekebisha hapo, it is 3.7. Tumetoka kuongelea makampuni ambayo yanakupa 129.7, more than 50% huko, lakini tunaona DCB wamekupa tu movement kutoka 135 mpaka 140. That should tell you something about how the company is valued by the market and by individuals based on how it is performing.
Okay, guys, I understand. Asanteni, it was just that.
Sorry, Ami, Elian anakwambia bwana, ukienda AGM tunaomba utubrief kwenye session ijayo kakangu. Unasemaje?
Sawa, asante, nashukuru Elian, nitachukua huo kama mwongozo, nitaenda kwenye EGM, nitaandika notes kwa umakini kabisa, nikijua kabisa kwamba kuna watu wananisubiri niwape mrejesho. Asante sana, nashukuru. What is going to be key kwa sisi wawekezaji? Guys, mwezi wa saba ni mwezi muhimu sana kwa wawekezaji katika sekta ya benki kwa sababu kuu moja. Wiki la mwisho financial results huwa zinatoka, na financial results za Q2 zina implication kubwa kwa mwekezaji kwa sababu more or less zinakwambia benki fulani ama benki unayowekeza ama benki unayotaka kuwekeza imeperform vipi kwa nusu mwaka wa huo mwaka husika. So hizi results kwa kipindi hiki cha mwezi wa saba zitatoka wiki la mwisho la mwezi wa saba. So one, Results unaweza ukazipata kupitia page ya DSE, lakini pili huwaga zinakuwa published. Good enough, kuna regulator BOT ambapo all banks zinatakiwa kupublish hizi results kwenye magazeti, sawa, publicly kabisa. Kwa hiyo ni wiki ambayo hata kwa wale ambao hatujanunua magazeti muda mrefu, lakini tunapenda uwekezaji, ni wiki sasa la kununua magazeti at least for that week, ili kuweza kukusanya taarifa na kuona okay, where am I? Lakini also don't stress, kwa sababu sisi tupo, tuta compile hizo taarifa zote kwa pamoja na kuweza kuja hapa na mchanganuo mzima wa where the banking sector is at in terms of nusu mwaka wa 2025, and kwa hizo numbers zinatuambia nini at least kwa mwaka utakavyoendelea kuisha. Lakini pia tutajaribu kuelewa trends za banking sector. Je, when a year starts strongly, what does it mean? Je, kuna quarters ambazo zinakuwaga weak huko mbele also? Kwa hiyo mwezi wa saba, wiki la mwisho ni wiki muhimu sana kwa hiyo mwekezaji ambao unaangalia sekta ya benki kwa ukaribu. Hiyo naomba uiandike, we put into your notebook ili tuweze kufuatilia kwa pamoja. Imani Muhingo, as tunamaliza hii session ya leo, what is the final key takeaways ambazo unaweza ukawapatia wasikilizaji wetu kwa leo, while Ibra naye anajiandaa kwa ajili ya hizo final key takeaways zake pia? Karibu Imani for a few sentences.
Asante Ami. Asante, na nimependa sana swala la Marcel na explanation iliyotoka kweli kwamba PB iko chini, maana yake is it undervalued, and it's fair. I think tutaanza kutengeneza valuation reports ambazo zinatoa kabisa intrinsic value in our opinion, kwa sababu nayo hii intrinsic value ni opinion. Ndio maana soko kuna watu wengi, kuna players wengi na bei inakuwa determined na soko zima. Kwa hata tukitoa valuation tukisema DCB tunadhani intrinsic value iko hapa, inakuwa ni opinion ya yule ambaye ameandaa hiyo ripoti na taarifa alizonazo kuhusu hiyo kampuni na kuhusu uchumi mzima. Kwa hiyo ni opinion yake. Kwa hiyo nimependa hilo swali, lakini kitu kingine cha kuconsider hapo kwamba PB kweli iko chini, lakini kama kampuni ina faida, ina hasara, I mean, kama ni hasara, maana hasara inakula ule mtaji. Na hii PB ni bei ukilinganisha na mtaji, yani bei ilivyo sasa hivi ukilinganisha na mtaji kwa kila hisa moja, ndio ratio ya PB ratio, ndio hii PB ratio. Kwa maana yake hata kama iko less, kama kampuni inapata hasara, maana yake inakula ule mtaji, na watu wakiwa wananunua hisa wanakuwa they are looking into the future, wanaangalia cash flows za baadaye. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wameiprice less than the book value kwa sababu wanaona kampuni inakula mtaji kwa kupata hasara. So ndio maana kwamba iko chini doesn't mean kwamba hiyo iko undervalued. Inawezekana watu wanaiprice hapo specifically it's fair kwa sababu wanaona kabisa mtaji unalika. Kwa hiyo over time huu mtaji utapungua, inawezekana utafika mpaka hapo ilipo bei afu hiyo ratio ikapanda. Lakini kingine cha kuconsider hii book value ni balance sheet yake, akitoa madeni yake yote, kile kinachobaki ambacho ndio mtaji. Lakini sasa itatumika vizuri sana kama kampuni inakuwa liquidated. So for instance tukisema tuna liquidate leo DCB, mikopo yake kama anaiuza ile mikopo most likely haitaenda at a value of 1 to 1, most likely, kwa sababu kwanza kuna NPL, ana NPL ya asilimia 6, lazima provisioning itafanyika, na in case mtu inakuwa liquidated, maana kuna negotiations zinafanyika, mtu anaweza akai price downwards akauza at less than the book value. Kwa hiyo not necessarily ile balance sheet ataitoa kama ilivyo, ataiuza kama ilivyo na kile kitakachopatikana. Ndio maana hii it's fair kukawa na some deviation juu au chini, it's very fair. Lakini kama alivyosema Ami na Ibra, vya kukuangalia wewe ukiwa unanunua hisa unaangalia future cash flow, unaangalia faida, kwa sababu vitu vinavyodetermine faida yako ni dividend na capital gain. Kwa hiyo unaangalia possibility ya capital gain, na possibility ya capital gain inakuwa vizuri kama kampuni inatoa magawio. Watu wanapenda dividends, soko letu linakuwa driven sana na dividends. Kwa hiyo hata kama PB iko chini, lakini performance nyingine nyingi zinaonyesha kwamba it's not the counter might not be undervalued. Ni vitu vingine vingi vya kuangalia, lakini sio lazima kwamba counter itakuwa undervalued kwa sababu tu PB ratio iko chini. Zaidi ya hapo mimi sina mengi, ni washukuru nani Ibra umalizie mengine, lakini niwashukuru watu walio attend. Tujiandae wiki ijayo, sijui kama itakuwa Tola, itakuwa Dira ya Taifa, tutajua by Jumatatu, tutakuwa tushajua, tutatangaza, tutadiscuss nini wiki ijayo. Lakini asanteni sana, niwatakie weekend njema na Ijumaa njema. The rest of the weekend iende salama, na Ijumaa leo muwe salama huko mnakoenda. Asante Ami.
Asante. Mbona unatuaga sana? Kwani unaenda wapi?
Kwenye dira ya taifa nimeona umesema ikifika kwenye dira ya taifa nasema ikifika 2050 kila Mtanzania kwa siku awe anaweza kutengeneza 50,000, which is good.
Mimi nipo hapa, niko sawa kabisa.
Tutadiscuss, nadhani it will be part of our discussion next week, ili tuweze kuassess, ili weekend itabidi nijiassess kwa siku natengeneza shilingi ngapi. Mungu wangu. Okay, Ibra,
Asante.
What unawaambia nini wawekezaji wetu? Your last few words at least for today.
Tumetumia muda mrefu kuongelea DCB hapa, kwa hiyo sidhani kama kuna mengi sana ambayo nitayaongeza, lakini maybe I've been a bit different to my colleagues hapa. I've mostly been on the positive side. Najaribu kuangalia, looking for some light at the end of the tunnel. All I have to say kwa investors waendelee tu kuiangalia DCB. Wale high risk investors, kuna tunafahamu ni very high risk, ndo ambao kidogo watakuwa attracted na hii counter, lakini ukiangalia the recent rights issue wameweza japo ku restore ile capital iweze kuendana au iwe mbali kidogo na kile kiwango ambacho BOT anahitaji cha bilioni 20 na kuweza kukifikia. Ukiangalia balance sheet yao pia hawana borrowings kubwa. It's only been around 16% of the total liabilities. Kwa hiyo kiukweli wako tu healthy. Wanahitaji nini? Kama Imani alivyosema na alifanya very good analysis, ile loan to deposit waweze kumaximize, bado wana room, bado wana deposits ambazo wanaweza kazitumia kupata mikopo, na wakiweza kuimprove ile NPL yao kutoka kwenye 6%, na tunaona it's moving in the right direction, eh? Kutoka ile 6% kuweza kuwa at least hata kwenye 3% hapo 2.5, maybe if it's a stretch, wanaweza ka extract more, wanaweza ka extract value, waka turn around kutoka loss making hadi wakawa more profit making, na at the end of the day waka turn around ile profit na kuweza hata kuwapa their shareholders gawio ambalo hawajatoa gawio for a very long time. I like to be on the positive side. Mimi ukiangalia wako kwenye banking sector ambayo inafanya vizuri, tumeona BI index imefanya vizuri, so hopefully there will be good times, although at the moment it's a bit dark, but hopefully there is light at the end of the tunnel. Those are my closing remarks on the positive side. Thank you very much, Anne.
Asante sana Ibrahim for being positive. Kwa kweli that's a good mindset. On my end niwashukuru sana kwa wote mliokuja kutusikiliza. The stock market iko very active and ili ufurahie hili swala unabidi, unajua bwana, mziki mzuri ni ule ambao usikilizi tu, ila unainuka unaucheza. So anytime unataka kuwekeza, remember CRDB Brokerage, we are here for you. Unataka ushauri, Ibrahim is more than happy kukaa kukusikiliza, kuongea na wewe, kukushauri. Karibu headquarters hapo tutembelee, tuweze kupiga stori za uwekezaji and mwisho wa siku utake action ili uanze kuwekeza. Niwatakie weekend njema, drive safe, interact safe. Tukutane tena Ijumaa wiki ijayo kwa muda na wakati kama huu. Asanteni sana, alamsiki.